Yangu anaitwa EURO PLUS TV. Anapatikana pale YouTube, anafanya news, anafanya coverage ya news, anajituma sana. So leo nataka kumuuliza swali about hii siasa yetu ya hapa Busia kiujumla, yeye ana maoni gani? So kuna hii kitu unasema mpiga kura, kati ya mpiga kura na ule mwanasiasa, nani mwenye huwa anakosea? Kwa sababu tunaona wanasiasa wanachaguliwa wajafanya kazi inatakikana, alafu lawama zinatoka huko, haukufanya hii, haukufanya hii, haukufanya hii. Sasa kulingana na wewe, una maoni gani kwa hawa watu wawili? Nani ana makosa, mwenye alichaguliwa au mwenye alichagua?
Nadhani a bigger portion of blame inaenda kwa mwenye alichaguana, kwa sababu tumefika a point kwa siasa za Kenya, handout zina blind watu, hata hawasikizi mtu anaenda kufanya nini. Normally mtu akitaka kiti chochote, kama ni kiti cha bunge la county ama kiti cha bunge la kitaifa, lazima akuje kwa mwananchi awaambie kwamba mimi ni fulani wa fulani, ningependa kupata hiki kiti na sababu zangu za kutaka kiti hiki ni kwamba nimeona huyu mwenye yuko hajafanya hili, hajafanya hili na hili na hili. Mimi nikiingia pale naenda kufanya 1 2 3. Ukishatueleza na turidhike na sera zako, whether unatupatia handout ama hapana, tunakupigia kura kwa sababu yale maneno umesema ndio ile pia sisi tunataka.
Tunataka.
Lakini sasa shida yetu inakwanga, mtu anakuja anawaambia anataka kiti cha ubunge, anasema wamama pangeni line hapa, Wababa pangeni.
Hapa.
Hamumuulizi wewe unataka unaenda kutufanyia nini?
Kufanya nini?
Anasema na sasa anafanya kampeni hivyo mbio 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 mbio, inaisha. By the time anaingia kule bungeni amepiga miaka zake 2 ama 3, ndio mna realize hafanyi chochote. Tunaanza kusema sijui nani one term, sijui nani one term, lakini tumesahau kwamba huyu mtu hatukumuuliza anaenda kwa bunge kufanya nini. So ni muhimu sana wakati huu let us interrogate these people as they come hapa kwa ground kuomba kura. Tuwaulize sera zao ni nini, wanaenda kufanya nini, ndio hata tukisema kwamba hawakutufanyia ile kitu walisema, at least tuko na proof. Ulisema utajenga barabara, ukujenga. Lakini sasa kama mnaambia mtu hajajenga barabara na hakuna siku aliwaambia atajenga barabara, unaona? So ni vizuri sana tupatie hao watu platform ya kujieleza ni nini wanaenda kufanya kabla hatujachaguana. Yes.
So mwenzangu, vile umesikia maoni yake, anasema before uchague mwanasiasa unafaa usikie anasema nini, anaenda kufanya nini, yaani unasema manifesto zake. Usikuwe tu unakimbilia ile line ya 50 50 100 100 tu umesema panga line panga line ati ambe roho. Hiyo ndio kitu ina waste sana watu hapa Western. So akili kichwani, tuchague mtu ambaye unaona ni kweli ana malengo na ana vitendo. Asante sana.
Thank you.